Tadeo Benke ni mkazi wa kijiji hiki, nadhani leo nina kama zaidi ya miaka 10. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunaishi humu, serikali ilikuwa inatuhimiza sana, jamani msiharibu vyanzo vya maji, jamani tunzeni maji, msiingie sana, msifyeke kule mpaka kule kwenye nani, kwenye mto. Na kiukweli wengi wetu tulikuwa tunatii tunafanya hivyo. Lakini leo cha ajabu mimi nashangaa serikali hiyo hiyo iliyokuwa inatuambia tulinde maji, tusifanyeje, tusilime mpaka mtoni, ndio imeenda kuruhusu mtoni pale watu wanaoshia mle. Sasa mimi swali kwa serikali, je, hivi kati ya serikali na huyu mkulima nani anayechafua vyanzo vya maji zaidi? Logic ya kawaida. Alafu kitu kingine mimi ninachoamini ni kwamba hivi serikali kama serikali, sijajua imani za wengine hapo, siamini kama serikali inaweza ikaingia au haitambui kabisa kwamba hivi maji haya yanachafuliwa. Itakuwa inatambua, na kama inatambua maana iliingia ubia na wale jamaa, na kama imeingia ubia, najua watu wanatumia haya maji. Hamna alternative nyingine ambayo imewahi kutumika kabisa kwamba hivi hawa watu ambao wanakuwa wanatumia haya maji tunaenda kuwatoa, maji hayatachafulika. Sasa kama maji yanachafuka, hawa watu tunafanyeje? Yaani serikali kweli inaweza ikaingia kweli mkataba wa kuchafua maji pasipo kuangalia watu? Leo sasa hivi basi mtuletee na dawa. Sasa hivi watu wakiingia humu wanakunywa mercury kule, mambo yanakuwa ovyo kila siku nani, yani hakuna kazi inayoendelea kwa sababu ya haya maji. Na serikali viongozi wote tunao, lakini mimi siamini serikali ipo kabisa, kila siku tunaishinda nao, haijui kabisa kwamba tangia mwaka jana mwezi wa 4 maji yanachafuliwa yale. Haijawahi kuingia kwamba hivi bwana tutafanya hivi, tutafanya hivi, watu hao watakuwa wanapata maji haya kwa njia mbadala. Njia mbadala ni ziko wapi? Matokeo yake tunaletewa pale bomba pale tenki, mwisho wa siku uchaguzi umeisha, basi na tenki wanachukua wanarudisha hivyo. Sasa tunaishije? Tunakomoana au tunasaidiana? Tukija hapa tunaomba jamani, serikali CCM tunaomba kura, tunawapa kura. Mkimaliza kura hao, sisi huku tunabaki tunaishi hapa, tunaishije? Kweli ni kweli hamjui kabisa kwamba pale hivi maji yanachafuliwa, na kama mlikuwa mnajua mmechukua nani gani? Tulitegemea kabla ya kuja nyie mtuambie jamani, tumeshaweka sample moja hapo ya kisima hichi hapo kinakuja kinakimesha chimbwa au kinachimbwa. Baada yake tumemuuliza kiongozi pale akatuambia oh, tulileta gari likashindwa pa kupita. Haya leo tena tunaambiwa tuchange hilo hilo gari.